Kila mtu anajua. Na watoto wangu niliowafundisha hapa hapo wapo. Kama nilikuwa nafundisha hesabu na Kiingereza, eti mimi 2019 nilikuwa sijui kusoma na kuandika. Alafu haya majamaa yapo tu, wacha kupewa. Sasa wanachofanya nini? Watendaji na watu wa CCM wanataka majinga majinga ndio wewe na kwenda kwenye kamati ya maendeleo, kwa sababu hayawezi kuhoji. Ninaeleweka vizuri? Kwa sababu akiingia mjinga hawezi kuhoji fedha yetu imekwenda wapi. Akiingia mpumbavu hawezi kuhoji fedha yetu ya maendeleo imekwenda wapi. Ndugu zangu, naomba niwahakikishie jambo hili. Fedha ya maendeleo inakuja kutoka wapi? Serikali kuu inatuletea fedha kwenye halmashauri. Haya madiwani mnayoyaonea Chama cha Mapinduzi yanakwenda yanajadili mle kwenye halmashauri ya wilaya. Yakitoka fedha inashushwa kuja kwenye mitaa, kuja kwenye kata. Hawa wakina Afrikanu sina madudu ndio wanatakiwa waende wahoji fedha ya barabara ya mtaa wa Maiko Mashariki iko wapi? Fedha ya barabara ya mtaa wa Nundu iko wapi? Sasa mkipeleka haya mabendera fuata upepo, hayawezi kwenda kuhoji, ni kuchukua pesa yao, wanachukua wanaweka wao. Sijui mnanielewa? Sijui mnanifahamu? Hawa watakupewa wanakwenda kwenye vikao vya kata, wakifika kazi yao ni kuchukua fedha ya posho, hawahoji jambo lolote. Nimeshangaa, nimesikia na Machota bado yupo. Tunahitaji mtu kama huyo kweli? Mtu ambaye amekuwepo hapa miaka kwa miaka na hakuna mabadiliko. Miaka 30 Machota, kweli hata wewe huoni aibu? Yaani we babu, we nimeshangaa kabisa kusikia huyu jamaa bado yuko. Hata kama angekuwa Mugabe, wewe umekuwa nani sasa? Ina maana sisi unatutekenya akili. Umeenda mara ngapi kwenye vikao vya maendeleo ya kata? Umetutetea nini? Bado
Kimbiza Steve.
Tumejipanga. Tunaanza na hao wenye viti wetu tuwachague. Kazi ya kwanza wenyekiti wao, mtakapokuwa mmekwisha pewa ridhaa ya Chadema, nendeni mkahoji fedha za maendeleo miaka 5 zimeenda wapi. Apige kura itapike. Machota huwezi kukuna kitambi alafu kwa kitambi kwa ajili ya hela za wananchi, hatuwezi kukuvumilia. Kati tuseme hapana. Ndugu zangu, hawa hapa ndio wataenda kuunda hiyo inaitwa ODC. Wakiingia mle ndani, kazi ya Chadema mimi ninajua. Hawa kina mzee hao walishakuwa kwenye nawafahamu vizuri. Wakifika mle wataanza kuhoji hii fedha yetu ilikwenda wapi. Tutachokonoa kila mahali, tutawapeleka kwenye mahakama za Tanzania zikishindikana na za nchi za nje. Wafilisiwe, fedha ya wananchi irudi kwa wananchi wa Meko. Tuanze kesho. Kuna baloti tatu utapewa, karatasi tatu za kupiga kura. Ya kwanza utamchagua mwenyekiti, hiyo ni moja. Ya pili, wajumbe mchanganyiko. Endelea tu kwenye Chadema, piga kura tatu eneo hilo. Upige kura tatu zote za Chadema, nka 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 tatu. Ya tatu ni wale wajumbe wa viti vya wanawake wawili. Angalia tu kwenye Chadema, piga nka nka, Wawili, nenda kadumbukize, umemaliza.